Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Simba imelazimishwa sare na Mtibwa Sugar, mchezo huo ukimalizika kwa kugawana alama 1-1, huku magoli yakiwa ni 1-1. Na hapa nitakupa uchambuzi wote wa mechi nzima jinsi ilivyokuwa. Kuna nafasi ya Mukwala, Mpanzu, Mligo, lakini pia kuna nafasi ya Morris Abraham. Kwa hiyo kabla tujaendelea na uchambuzi huu, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea, lakini pia kama wewe umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, na kushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, lakini kubwa zaidi naomba tuendelee kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwenye huu uchambuzi, lakini kumbuka usiache kutoa maoni yako, kushare na pia kuwajuza wengine kuhusiana na Ze Sport Show. Yes, sasa klabu ya Simba imeweza kuruhusu kufungwa goli moja na kugawana alama moja dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huo uliokuwa wa kugawana vipindi, ambapo kipindi cha kwanza klabu ya Simba iliweza kuutawala mchezo kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ikikosa magoli mengi ya wazi, magoli yaliyokosa na Mpanzu, lakini pia magoli yaliyokosa Selemani Gomez, lakini pia magoli ambayo waliweza kukosa kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine iliwapelekea Mtibwa Sugar kurejea mchezoni, na dakika za 45 ya kipindi cha pili Mtibwa Sugar walirejea na kupata walau goli moja, hali iliyopelekea mchezo kumalizika kwa goli 1-1 na wakigawana alama 1-1. Sasa hapa kuna takwimu katika mechi zilizopita kati ya Mtibwa Sugar pamoja na Simba, ambapo tangu 2019 mpaka leo 2026 wamecheza michezo jumla 9 ikiwemo ya leo. Lakini kabla mchezo wa leo walikuwa wameshacheza michezo 8 na michezo kama 10, lakini ushindi ukiwa 8, sare 2 kwa upande wa klabu ya Simba, lakini Mtibwa Sugar alikuwa ana 0, ushindi 0. Ina maana kwamba mpaka leo inakuwa ni mechi ya 11 huku sare ikiwa ni 3 na ushindi 0 dhidi ya Mtibwa Sugar, hali ambayo mechi hii pengine ingeweza kuongezeka dakika, pengine Mtibwa Sugar angeweza kuondoka walau na pointi 3, kwa sababu kipindi cha pili Simba waliruhusu kushambuliwa sana, tofauti na ambavyo Simba alikuwa akishambulia katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza pengine Simba angekuwa makini, angeweza kuondoka hata na magoli 4 au hata magoli 3, lakini kutokuwa makini katika safu ya mbele imepelekea Simba kuvuna alama 1 huku akikosa magoli mengi. Sasa tuangazie katika wachezaji wa klabu ya Simba. Hapa kuna Elie Mpanzu ambaye anakuwa anaonekana ni machachari sana, lakini anakuwa na ubutu wa kufunga magoli, ijapo ameweza kufunga goli moja, goli ambalo alitengenezewa na Shomari Kapombe, lakini kwa namna moja ama nyingine imeweza kusababisha hali yake ya kiuchezaji isiwe sawa. Mpanzu tangu amekuja katika klabu ya Simba au tangu amejiunga nao amekuwa ni mchezaji ambao matokeo yake yanakuwa hayana mwendelezo mzuri, lakini ni mchezaji ambaye tunamuita ni ball dancer, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuchezea mpira vizuri sana akapunguza watu wawili watatu, lakini kwenye umaliziaji inakuwa ni shughuli. Ijapo ameshafunga magoli kadhaa kunako klabu ya Simba, lakini mwendelezo wake unakuwa ni tofauti na kile ambacho wanasimba wanatarajia kutoka kwake, kwa sababu usajili wake ulikuja kuwa na gumzo kubwa, kwa maana kwamba ilisemekana au kusadikika kwamba pengine angeweza kuisaidia Simba kwenye swala zima la umaliziaji, ambapo ni winga mzuri, lakini kwenye umaliziaji inakuja kuwa ni tatizo kubwa sana. Selemani Mwalimu naye amekuwa ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna moja ama nyingine amekuwa akipoteza sana nafasi ya kufunga. Sasa hatujui ni kwa sababu ya mara nyingi anakuwa anakosa game times au anakuwa anakosa utulivu wa kuweza kufunga, ijapo alisajiliwa kwa mkopo kutoka Wydad Casablanca, kitu ambacho hakiwabani sana Simba, lakini kwa mchezaji mwenye haiba kama yake alipaswa kuweza kufunga magoli mengi, kwa sababu kwenye mchezo wa leo ameweza kukosa goli la wazi kabisa, yani goli.
La wazi kabisa ambalo ilikuwa ni yeye na nyavu pekee, lakini mpira wake umeweza kutoka nje, lakini amekosa magoli mengi. Pengine angekuwa yuko shupavu mbele ya goli angeweza kutoka na magoli mengi zaidi hata mawili au matatu. Lakini tuangalie kwenye usajili wa Neo Maema. Neo Maema kwa namna moja ama nyingine ni mchezaji mzuri, lakini ameshindwa kuclick na klabu ya Simba kutokana na uwepo wake uwanjani unakuwa hauonekani kwamba anaweza kuprovide nini katika wachezaji wenzake, lakini pia katika mechi husika, kwa sababu leo ameweza kucheza kwa takriban dakika zaidi ya 60, lakini kila alichokiofa uwanjani ni hakuna. Kuna wakati unaona kabisa kama Neo Maema hayupo uwanjani, zaidi ya kwenye free kick ndo utafika utamuona, lakini hakuna sehemu nyingine ambapo unaweza kumuona kama ilivyokuwa kwa Nabi Kamara. Nabi Kamara kwa namna moja ama nyingine amekuwa akitembea sana kwenye uwanja na anaonekana kwamba anaweza kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine. Pengine usajili wa Lebasi Giae unaweza kuja kusaidiana na Nabi Kamara na hatimaye kwenye safu ya mbele kukawa ni mzuri zaidi kutokana na ufanisi wa Nabi Kamara akicheza na Morris, lakini pia atakapokuja Gwe pengine tunaweza kuzungumza habari tofauti na pengine anaweza kuja kuisaidia klabu ya Simba kuondokana na ubutu wa magoli. So tutegemee mengi kutoka kwa usajili huu ambao umefanyika, lakini kwa hawa waliopo, Neo Maema kiukweli niseme wazi au dhahiri shairi kwamba anashindwa kuofa kile ambacho wanasimba wanakitaka. Ijapo habari nzuri ni kwamba alisajiliwa kwa mkopo, kwa hiyo kuachana naye kwa klabu ya Simba haitoweza kuja kuwa na gharama sana. Lakini pia kuna kitu kimoja tumeweza kukiona kwamba Simba iko slow, ipo slow kuanzia ngazi ya chini mpaka ya mbele, lakini katikati ndo kidogo alikuwa anacheza kina Kamara, lakini kwenye safu ya mbele ndo anakuwa mabutu zaidi. Ametoka Mwalimu akaingia Mukwala, lakini wapi, alibaki Mpanzu, lakini wapi, akaingia Morris kidogo akachangamsha mechi kwa namna moja kwa dakika kadhaa. Ameingia Budo, lakini ameshindwa kuiofa timu kitu chochote, lakini matokeo yake mpaka mpira unamalizika kwa bao 1-1. Lakini Rushine De Reuck naye kwenye mchezo huu amekuja kuwa slow sana, pengine kutokana na alikuwa majeruhi na amekuja akaanza na hawezi kuanza na kasi kubwa pengine hivyo. Lakini pigo kubwa kwa Simba ni kwa Bajaber ambaye ameweza kuumia dakika za mwanzoni kabisa mwa mchezo, kihali ambayo inatilia mashaka juu ya afya yake, na pengine huenda amelazimika kucheza ikiwa bado hajapona, na kitu ambacho kimeweza kusababisha nyama za paja kuweza kuuma na kuweza kutolewa katika mechi hii. So far so good ni kwamba kwenye nafasi yake ashasajiliwa mtu mwingine, lakini pia yupo Kibu Dennis ambaye anaweza kuja kuofa kitu katika mechi zingine. Kumbuka tarehe 23 Simba dhidi Esperance de Tunis ya Tunisia, ambapo itachezwa huko Tunisia na Simba wanaenda. Ina maana Simba atakuwa na kibarua kigumu kwa kile alichokionyesha leo, pengine kama atabadilika, kwa sababu mnyama kwenye mechi za kimataifa waga anabadilika na kuwa kitu kingine. Kwa hiyo tutegemee kama atabadilika au la, lakini kama itakuwa ni hivi, pengine tuhesabie mengine, kwa sababu Simba amekuwa slow sana katika mechi yake, mfano kama ya leo. Kumbuka ametoweza kutolewa kwenye Kombe la Mapinduzi na Azam pale Zanzibar, na ukiangalia namna alivyokuwa akicheza unaona kabisa ni kama Simba ambaye hatarajii kutafuta kitu, ni Simba ambaye anasubiria wakati wake ukwishe then aendelee na mambo yake. So kwenye michuano ya klabu bingwa pengine tuseme au tuzungumze kwamba Simba amekuwa na tabia ya kubadilika, kwamba kwenye ligi ya ndani anaweza kacheza hivi, lakini inapokuja mechi za kimataifa kacheza tofauti. Kwa hiyo pengine tutegemee mabadiliko kadhaa. Ujio wa Steve Barker katika klabu ya Simba bado haujabadili chochote. Simba anacheza vile vile kama walivyokuwa walimu wengine, kama alivyokuwa Fadlu ambaye kidogo alikuwa anaiwezea Simba, lakini alivyoondoka Fadlu bado Simba inajitafuta, bado haijajipata kwa kocha, kwa sababu amekuja Matatu, kocha Matatu, jina maarufu, lakini naye aliweza kucheza katika mechi mbili tu, mechi mbili au tatu ambazo alicheza vizuri, lakini mechi zingine ilikuwa hakuna kitu.
Akafukuzwa, akabaki Matola. Matola naye akafanya vizuri kwenye mechi moja mbili, ya tatu hakufanya kitu chochote, akafungwa na Azam, ambao Azam hao hao wamekuja tena kuifunga Simba katika kombe la Mapinduzi. Na ukiangalia namna ambavyo Simba amecheza leo, unaona kama vile kikosi kilipangwa na Selemani Matola ambaye kiuhalisia na lineup unaona ni inafanana na ilivyokuwa huko nyuma, tofauti na ambavyo ipo, ijapo inaweza ikawa ni Steve Barker ambaye ameweza kupanga, lakini unaona kabisa formation inaendana na ile ya Matola. So hatujui ni kweli au si kweli, lakini kwa namna moja ama nyingine Steve Barker ana kazi kubwa ya kufanya. Kwenye fitness Simba ndo wanajitafuta, angalau leo hatujaona ile kukata kwa upepo, lakini kuna wakati walikuwa slow sana, kitu ambacho wanapoenda kukutana na Waarabu pengine wasipokuwa makini Simba wanaweza kuadhibiwa vibaya tena kwa aibu zaidi. Wanaenda ni takriban siku chache zimesalia kuweza kucheza na Waarabu. So kwa mpira ambao wameuonesha leo, pengine walikuwa wanacheza hivi leo ili kuficha mbinu zao na silaha zao kunako mechi ijayo, lakini hatujui, pengine usajili mpya pia unaweza ukaja kuamua jambo katika mechi hiyo kutokana na Ahoua kuondoka, pengine Libasse Gueye anaweza kaanza, lakini pia ujio wa Nickson Kibabage unaweza ukasaidia kunako safu ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia leo ni kama Mligo alikuwa akipanda na jisahau kurudi, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Wilson Nangu aweze kuenda kucheza kwenye nafasi ya Anthony Mligo, kitu ambacho Simba asipokuwa makini nacho kinaweza kuja kwa kosi. Lakini bad news ni kwamba Mligo alitolewa huku kwa sababu ya kuumia. Sasa hatujui itamchukua muda gani Anthony Mligo kuweza kurejea kunako mechi aidha za ligi au za kimataifa. Kwa hiyo tusubiri ripoti za madaktari, wataweza kuja kutoa watakuja kutoa taarifa sahihi kutokana na hao wachezaji. Lakini upande wa habari nzuri ni kwamba kwenye nafasi ya Mligo yupo Nickson Kibabage ambaye amesajiliwa kutoka Singida Black Stars. So tutarajie kuona kitu cha tofauti katika kikosi kijacho ambacho kitacheza na Esperance de Tunis. Hicho ndo nachokiamini mimi kutokana na namna Simba anavyokuwa anajipanga kimataifa, lakini pia namna ambavyo Simba anakuwa akicheza kimataifa. So tutarajie kuona mabadiliko kadhaa au mabadiliko machache kwenye kikosi au lineup siku ambapo watakuwa wakicheza na Esperance de Tunis. Lakini kumbuka kwamba itakuwa ni takriban wiki moja. Wakishacheza kule away watakuja kucheza nyumbani, lakini kauli mbiu ya ile kwa Mkapa hatoki mtu, je, itawezekana? Kumbuka kibarua alichonacho Simba ni kuhakikisha kwamba anafuzu hatua ya makundi, huku wakati huu akiwa anashika mkia, anaburuza mkia. Je, atamkia kwa nani? Kingali wenzake tayari wana point point, Simba hana point. Je, ataibukia kwa nani? Hicho ndo kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Simba. Lengo la wanasimba angalau waweze kufuzu na waweze kufuzu angalau kufika robo fainali. Nafasi ipo wakiitumia vizuri, lakini kwa namna ambavyo wamecheza hivi bado kuna mashaka makubwa, lakini pia kuna mlima mzito mkubwa zaidi wa kuweza kupanda kuhakikisha kwamba Simba anafanya vizuri kunako mechi za kimataifa. Lakini kadri siku zitakavyokwenda watakuja kubadilika na kucheza vizuri, lakini pengine tusubiri tuone mbinu za mwalimu zitakuwaje, lakini pia mbinu za kina Matola zitasaidia wapi kunako mechi za kimataifa. Mimi nachoamini ni kwamba watakapokuwa wamejipanga vizuri ndivyo ambavyo wanaweza kuja kupata matokeo mazuri zaidi. Lakini pia kazi kubwa nayo Ahmed Ally kuhakikisha kwamba mashabiki wanaelewa nini ambacho kinaendelea kunako klabu ya Simba na wachezaji wao na timu yao kiujumla, kwa sababu hiyo ndiyo timu yao, hawana timu nyingine tofauti na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye wakati huu mgumu wanapaswa kuwa wamoja, ijapo mpaka dakika hii hatujui kwa nini Simba inakuwa hivi, kwa sababu timua timua ya makocha pia inakuwa kama sio suluhisho la tatizo lao kubwa. Amekuja kocha mwingine, lakini uchezaji unaona kabisa uko shalo shalo, haueleweki, wanacheza nini, wanafanya nini, haieleweki, wanatafuta goli. Ina maana mbele Simba amekuwa Wabutu sana sana sana, lakini pia Simba imekuwa wakipresiwa wanafunguka kiurahisi zaidi, na kama ambavyo mmeona katika mechi hii. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinaigharimu sana Simba, wakipresiwa tu tayari wanakuwa wepesi wa kuweza kuruhusu bao. Ina maana kwenye mechi za Simba mbili tatu lazima wataruhusu goli ukimpress vizuri. Shukrani kwako wewe ambaye umekuwa nami, tafadhali naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu.